Kuwa na hali ya upepo mkali katika maeneo mengi ya mkoa wa Mtwara. Upepo huu umeleta madhara katika kijiji cha Msangamkuu, kata Msangamkuu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambapo nyumba moja imeezuliwa paa lake na kutupwa mbali na nyumba hiyo mchana wa leo Septemba 2, 2022. Faida Online TV tumefika eneo la tukio katika kijiji hiko cha Msangamkuu na kuzungumza na mashuhuda. Mimi ni Karim Faida kutoka Faida Online TV.
Mimi naitwa Ali Amadi, mkazi wa Msangamkuu. Mimi nilitoka mtaani, natoka nakuja zangu nyumbani. Baada ya kufika maeneo ya jirani, nikaona ajali ya upepo inatokea. Baada ya kuiona inatokea, ikawa mimi nimejizuia kwenye dirisha kungoja ule upepo upite. Nilipoona umepita unafika kwenye eneo ya majumba, nyumba moja ikawa imeezuka lile paa. Baada ya kuezuka lile paa, mbele yake kuna watoto wadogo. Nilipoona watoto wadogo wale kwenye tukio linataka kuwatokea, ikabidi mimi nimewasogelea wale watoto, nikamdaka yule mtoto aliyemkosa ile nani kitungo cha nyumba.
Mimi ninakuza Saidi na nyumba hii ya mwanangu Siraji Mohamed mwenyewe anakaa Mafia. Nyumba hii akikaa dada yake huyo, yeye na huyo baba mkubwa na ndogo. Sasa ametoka muda inatokea leo siku la 10 zaidi, ameondoka na mumeo amesafiri. Sasa vitu vyao vyote wamehamisha, ilikuwa nyumba tu. Sasa hivi wanatafuta mtu akaendani humu, ila alikuwa bado hajapatikana mtu.
Ilikuwa na ubovu wowote hii nyumba?
Ubovu hatukuona. Hiyo ni ajali.
Na ajali ilipotokea ulikuwa uko wapi?
Nyumbani kwangu nimesikia kivumo tu na watu wanakimbilia, na mimi nikatoka kule nasikia nyumba ya Siraji ndio kuja kutazama.
Naitwa Mfaume Abdalla maarufu Jeshi, mwenyekiti wa kijiji cha Msangamkuu. Katika kijiji changu leo makamo ya saa 6 ya mchana kumetokea madhara, upepo umeleta madhara. Nyumba ya Siraji Kidambi imezuliwa na upepo, paa lote limezuka liko chini, lakini tunashukuru hakuna madhara yaliyotokea, amani tu imetawala, lakini hayo ndio madhara yaliyotokea katika kijiji changu cha Msangamkuu.
Unatoa ushauri gani kwa kipindi hiki ambacho kuna upepo mkali?
Yaani ushauri ninaotoa mimi hasa watoto tusiwache wanakaa maeneo ya wazi, kutokana vitu vinavyoanguka huenda vikaletea madhara watoto na wakaumia, hasa mabati, minazi na miti mikubwa mikubwa.
Mtazamaji, ni kushukuru kwa kufuatilia Faida Online TV. Kwa kupata habari zingine mbalimbali, tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Faida Online TV, kisha bonyeza alama kengele. Naitwa Karim Faida kutoka Faida Online TV.